محمد يا سيد الأنبياء ونورا من الله.
Haya, badilishaneni.
Naomba arudi pale.
Maina yau.
Na sababu ya kurudi kwa huyu Yusufu.
Ndio. Haya, shika.
Mpatie Yusufu. Yusufu, habari gani?
Salama.
Uko poa kabisa.
Naam.
Asante. Wewe kuna kitu umezungumza.
Kuna kitu nimezungumza.
Kabisa pale.
Kipi?
Na nikakusikiliza lakini sikukupata vizuri.
Aha.
Ndio nataka nikuelewe vizuri sasa. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin.
Aha.
Sawa eh?
Aha.
Yaani unatufasiria vipi kwamba dhalika maana yake nini?
Dhalika alkitab la raiba fi inamaanisha that is a book in which there is no contradiction.
Ndio.
Dhalika alkitab la raiba fi. That is a book.
That.
That is a book. Now, the reason to why na kutafsiria hivyo, the reason to why na kutafsiria hivyo. Soma Quran 6:155.
Au usiende kule, usiende kule. Hapa hapa.
Sasa si unatafsiri moja na nyingine?
Hapo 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 hapo.
Naam. Ah. Dhalikal inamaanisha that.
That.
Nikapeana mfano, nikasema dhalikal bait
Subiri kidogo. Kwa hiyo dhalika ni that.
ni that, yeah.
Hebu sema Kiswahili, maana mimi sijasoma Kizungu sielewi. Najua naye Kizungu nilisoma pa standard 3 nikahepa shule. Nilikuwa mzito, nilienda nikapata kibao imeandika no school ahead. Ah, kumbe shule hakuna huku, nikarudi nyumbani. Kwa hiyo ongea lugha tunaelewa kila mtu hapa.
Aha.
Sawa vizuri eh?
Aha.
Kwa hiyo maana ya dhalika ni nini?
Dhalika kile, yeah, ama ile.
Kile. Na hadha
Ina hadha inamaanisha hiki.
Asante.
Naam.
Wewe ulitoa tafsiri hiyo kwamba dhalika ni ile na hadha ni hii.
Nilitoa wapi? Nisomee Qur'an 6:155.
Angalia huyu.
Si Qur'ani na tafsiri. Dhalika alkitab la raiba fi hadha kitab.
Haya soma. Haya soma hiyo sita. Haya twende 655.
Twende tusome. Twende tusome.
655 alafu turudi pale.
Wa hadha alkitab.
655.
Na hii Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha kwenu kilicho na baraka nyingi, basi kifuateni na msiwe na muwe wacha Mungu ili mrehemewe.
Na hii Qur'ani ndiyo. Ehe. Aya mpe Kiarabu.
Wa hadha alkitab.
Aha.
Wa hadha alkitab.
Wa hadha na hiki.
Wa hadha alkitab. Hiki kitabu wa hadha alkitab.
Subiri kidogo.
Hadha kitabu.
Subiri.
Kile kitabu.
Subiri. Kwa hiyo hadha ndio sawa.
Gani?
Kusema hadha kitabu, hiki kitabu ndio tafsiri sawa.
Sasa ukisema hiki kitabu, ukisema this book na useme that book, unaweza chukua that kwa this.
Ne. Ehe. Ndio.
Hebu itumie.
Nitumie.
Sema that is that house, alafu ilete kuwa this house.
Dhalika albayt.
Dhalika albayt. Ina maana
Hiki nyumba.
hiki.
Hii.
Dhalikal. Dhalikal.
Ndio.
Na hadha.
Na hadha pia naweza sawa.
Hebu tumia hadha. Aha.
Kwa hiyo nikisema hadhihi sayara, sio hii, ni ile gari.
Hadi yani hii gari. Ile gari. Oh, unasema ile gari.
Ndio hivyo.
Na hebu sema hii gari.
Hii gari nasema dhalika sayara.
Dhalikal.
Dhalika sayama ama dhalika albayt. Nyumba hii kabisa.
Dhalika albayt. Hii. Na huyu amesema hadha kitabu. Na huyu ametafsiri amesema hiki kitabu, amekosea.
Sasa subiri hapo hapo.
Amekosea.
Hajakosea, hapo sawa.
Sasa wewe na huyu nani yuko sawa?
Asubiri hapo, huyu hajakosea.
Aha.
Na Farsi ametafsiri dhalika alkitab. Amefasiri nini?
Sasa Faiza amekosea. Kwa lugha ya Kiarabu hakuna mahali popote utatafsiri that na this.
Usiseme amekosea. Kabla ya kusema amekosea, asubiri kidogo.
There is no place.
Usiseme hivyo kwamba amekosea. Nikuulize swali fupi tu. Kiarabu nakijua?
Ndio nakwambia. Wewe unakijua?
Sikiliza swali yangu. Naijua vizuri perfect. Wewe Kiarabu unajua?
Wewe unakijua?
Mimi najua.
Unajua?
Nawe ndiyo najua.
Ni sawa sawa. Kama unajua, ngoja kwanza.
Je, sasa wewe sasa mimi tunamaliza, mimi narudi kwako. Manake usikosee, usikosoe shekhe. Kama wewe ni mjuzi kuliko shekhe, tunataka kujua hapa sisi wote. Wewe sasa wewe.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Subiri swali langu lijibu.
Hata wewe ngoja, ngoja.
Swali langu lijibu. Swali subiri kwanza.
Ngoja kwanza.
Swali langu lijibu tuendelee.
Aha.
Umeniuliza kama mimi najua Kiarabu, nakwambia najua perfect. Sawa?
Aha.
Na sibahatishi.
Naam.
Kwako sasa, wewe unajua Kiarabu?
Sijui, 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 sijui. Basi leta swali lako.
Wakati Sheikh Saleh Al Farsiy anaposema kwamba dhalika alkitab, hiki kitabu, Sheikh Saleh Al Farsiy hajatoa katika kichwa. Vitabu vyote vya tafsiri.
Vinafasiri hivi. Angalia fasiri ya Tabari, angalia fasiri ya Jalalain, angalia fasiri ya Ibn Kathir, angalia fasiri ya Qurtubi, angalia fasiri ya Sha'rawi. Wote neno hili wanaifasiri bimaana hadha. Mfano nakupa tu, na wewe nenda angalia katika Google, nini yako ya Google inaitwaje? Google Translate. Angalia katika Ibn Kathir fasiri yake ya neno dhalika alkitab. Dhalika alkitab anasema dhalika bimaana hadha, dhalika bimaana hadha.
Maana yake nini?
Subiri kidogo, dhalika bimaana hadha, yani bimaana kwamba hicho kwa maana ya hii. Kwa nini anasema hivyo? Anasema kwamba matumizi ya hadha ya dhalika na hadha inda al-arab tuarradhu, imetumika ismei ishara.
Aha.
Hizi ishara mbili, maana inaitwa ismu ishara. Dhalika ni ismu ishara na hadha pia ni ismu ishara. Anasema kwamba ismei ishara, bimaana ishara hizi mbili yastamiluna, walikuwa wanaitumia Arabu, kila minhuma, kila minhuma, kila moja yao, minhuma bimaana hizi mbili, kila minhuma makana akhir, mahali pengine, bimaana kwamba dhalika inatumika kwa hadha na hadha inatumika kwa dhalika.
Aha.
Kisha anasema kwamba wa hadha maarufun, na hii ni jambo ambalo liko wazi na ni jambo ambalo kwamba limeonekana indal arab fi kalamihim, kwa Arabu katika mazungumzo yao ya kila leo. Waarabu wanatumia neno hadha kwa dhalika na dhalika kwa hadha. Ndiyo maana unaona mwalimu akakupeleka mpaka 19:34 Qur'ani, dhalika Isa bin Maryam, huyu ndiye Isa. Hapa ikatumika dhalika, lakini fasiri ikakuja huyu. Kwa hiyo anapofasiri Swaleh Al Farsiy, wewe hujui Kiarabu, usimkosoe. Amesoma tafsiri zote. Wewe tuletee tafsiri moja hata kwa gazeti inayokanusha kwamba dhalika na hadha haiwezi kutumika pali moja, ama sivyo Waislamu.
Nikisema hivi, lakini lugha ya kuongewa, ngoja kwanza, lugha ya kuongewa Arabia, lugha ya kuongewa Arabia, unaweza sema dhalika bait, inaashiria, itaashiria nini kwa lugha ya kuongea, spoken language?
Usije ukapinga katika lugha aidha. Ndio, kwani nani wanaongea? Kwani hiyo fasiri subiri, kwani ndio unaongea
Unasema nini? Dhalika bait, mtu ataenda wapi?
kabisa,
Atasema hii ndio unazungumzia ama gani?
unaongea.
Gani?
Kwani hiyo fasiri chini ya Kiarabu
Kuna nyumba mbili. Kuna nyumba mbili, moja karibu na wewe, nyingine mbali na wewe.
ndio unasubiri, utasema dhalika beitu wa hadha beitu, hakuna makosa kilugha zote.
Unasema dhalika bait, unaashiria gani? Gani? Kuna nyumba mbili, nyumba iko hapa na nyumba iko pale.
Angalia Yusufu,
Unasema dhalika bait, unaashiria gani?
nimekwambia hivi Yusufu, angalia Yusufu, usinipeleke neno unapotaka. Nimekutolea dalili kwamba dhalika na hadha inatumika fi makani akhir, yapo natumika hapa, hapo natumika hapa. Sasa nataka wewe, na nimekusomea mpaka Ibn Kathir, kama mimi nasema uongo, sitaki maneno ya kichwa, nataka unilete dalili kwamba kutumika dhalika kwa hii ni makosa. Nenda kalete kitabu yoyote ama wacha ya hawa, leta hata Wakristo wenzenu ambao wameandika kwamba kutumia neno dhalika kwa hadha ni makosa. Wacha kupiga kelele bure.
Ila katika Suratul Naba ama yatasaalun pia imetumika dhalika, dhalika al-yawmul haq.
Aya, subiri. Aya, acha hiyo. Ya pili, mwalimu, ya pili nimkosoe.
Ndio.
Amesema.